Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, aibu ya Kenya gizani. Kunani hapa? Wanasema Wakenya walibaki gizani kwa zaidi ya saa 20 kuanzia Ijumaa usiku baada ya umeme kupotea ghafla katika karibu nchi nzima. Hali hiyo iliathiri miji mikuu kama vile Nairobi, Mombasa, Kisumu, Nakuru, Eldoret, Nyeri, kati ya miji mingine. Ni issue ile ya blackout na miji hii mikuu na ambayo imetajwa hapa kuanzia siku ya Ijumaa ilikwenda ndivyo sivyo ndivyo sivyo, yani stima du ikapotea. Imekaa vile wengi walikuwa wanadhani kwamba ndio ile tu kawaida kwamba inapotea masaa machache alafu kisha ndipo hapo itarejea, lakini kwingine mpaka inakuwa na masaa 12. Mambo bado. Pamekuwepo na vuta ni kuvute kuhusiana hili, limeleta mihemko aina ya kwake Jumanake. Kuna maeneo mengine na ambayo yamekuwa very exposed, yani wanacheki kwamba hili linakuja kuanika zaidi. Mojawapo ilikuwa ni JKIA, Kenyatta National Hospital pia. Wanakuja kujipata kwamba backup generator haifanyi, lakini nazo stima hazipo, hivi inakuwa ni balaa bin belua. Na wanasema Wakenya wachemka baada ya umeme kupotea kwa saa 20 na kuvuruga huduma muhimu. Inakuwa ndipo hapo huduma muhimu muhimu zilikwenda chini, hakuna kilichokuwa kinafanyika kutokana na hili. Na kampuni ile ya Electrocana Wind Power ililaumiwa kutokana na hili, ikisemekana kwamba wao ndio ati waliozima umeme, lakini nao wamejitokeza na kujitetea na kusema kwamba hapana, haiko vile. Ndivyo mambo yalivyo. Soma mengi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo. Basi nani ndiye aliyekuwa nyuma ya masuala yaliyojiri? Ni nini hichi kilichofanyika? Nani haswa ndiye aliyetuweka gizani kwa muda wote huo? Basi soma mengi katika ukurasa wa pili gazeti hili la Taifa Leo au Taifa Jumapili. Taarifa nyingine hapa katika ukurasa wa tatu ni kwamba maaskofu wa Katoliki walalama kwenye maadhimisho ya miaka 20 tangu kifo cha Father Kaisa, wasema haki bado. Aliaga dunia Kaisa, lakini mpaka wa leo ni miaka 20 waliopelekea kifo chake, mpaka wa leo aisee, wanasema haki haijawahi tendeka. Na hivyo wanalilia haki, wanasema vyema hilo liweze kuangaliwa na haki iweze kutendeka kwa jamaa na familia. Ukurasa wa tatu soma mengi zaidi. Alafu kisha katika ukurasa huo huo wa tatu anasema nitampa Raila afisi atulie. Asema Ruto hapa. Rais asema yuko tayari kubuni afisi rasmi ya kiongozi wa upinzani. Katika ukurasa wa tatu hili ni ili kuweza kuhakikisha kwamba anatulia. Kulingana na rais anasema kwamba akimpa ofisi ile ataweza kutulia ili awache kumsumbua. Na hivyo amekuwa akizunguka katika ziara zake, anarejelea hilo, na yeye ni mmoja kati ya wale ambao wanasukumiza basi mazungumzo haya yaliyopo sasa yaendelee, kwa kuwa upande wa serikali unasukuma ajenda hii. Hili swala la ofisi ya kiongozi wa upinzani ni mojawapo ya masuala ambayo upande wa serikali unasukumizwa, na hivyo wakati huu ni kana kwamba mazungumzo haya yanaweza yakatoboa, kwa kuwa pia serikali kuna kitu anahitaji pale moja kwa moja, na hivyo tusubiri tuone itakwendaje. Katika ukurasa wa tatu soma mengi zaidi. Ukurasa wa 4, tahadhari El Nino yaja Oktoba ijayo. Wachana na hiyo Oktoba, ile Oktoba ingine. Wanasema wataalamu waonya nchi za Afrika Mashariki kukaa ange. Wanasema nchi ambazo ziko pembeni mwa Afrika katika upembe wa Afrika ni kwamba zikae makini sana, kwa kuwa mvua hii na mvua hizi zaja El Nino, wewe mwenyewe unaielewa. Kama ni El Nino aisee, jina geni linaeleweka sana, na hivyo wanasema ni muda wa kukaa makini, ni muda wa kukaa ange, ni muda wa kutahadhari, kwa kuwa hali ikija kama hii huwa inakuja pia na madhara yake. Ukurasa wa 4 taarifa hiyo inaangazwa, alafu kisha ukurasa wa 8 hapa wanasema urejeo wa CPG Pwani wasisimua, mbunge wa Wundanyi achaguliwa kuongoza kundi la wabunge Pwani. Ni ile mipango mipango tu ya kundi hili CPG waliporejea pale Pwani au inaporejelewa pale Pwani inakuwa inaleta mihemko aina ya kwake, isosoma raha tirarira tu. Soma mengi katika ukurasa wa 8 na mwisho ukurasa wa 10. Wanasema Zimbabwe ni roho mkononi, raia wa Zimbabwe wasubiri matokeo ya uchaguzi, waangalizi wametilia shaka.
Na hivyo pale Zimbabwe yupo Rais Mnangagwa na ambaye anashikilia tangu alipoondoka, yeye alikuwa ni naibu wake Robert Mugabe, lakini kunaye Chinasa naye anampeleka Yosa sana, ni mmoja wa mpinzani wake. Je, pata kwenda kwendaje? Soma mengi katika ukurasa wa 10. Wanasubiria ndio kusubiria kuona hali itakwendaje na mambo yatakuwa kuwa vipi tu. Aise, ndilo gazeti la Taifa Leo na yeye au Taifa Jumapili moja kwa moja. Na hivyo kama kawaida, make sure kwamba una subscribe katika YouTube channel ya kwangu, alafu kisha weka notification on ili siku zote anaposhusha uhondo basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata, au sio? Alafu kisha kwenye mitandao ya kijamii siku zote anasema nipo kwenye mitandao ya kijamii pale kwenye Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na Thread. Napatikana zote at Isaac Waihenya, ndilo la kwangu rasmi moja kwa moja. Siku zote anasema ukisikia uhondo huu ni mtamu, basi fanya kushare ili uweze kufikia washikaji kibao, au sio? Nikutakie tu siku njema.